Hey, jana nimefanya vlog kama nimevaa hivi hizi nguo. Watu wananiuliza, na wewe Lugose unafanya kazi gani? Kazi ya mjengo, kwenye mabati. Hii si mabati. Hii si mabati, mnaona? Watu wanasema, oh, mabati uko nyuma ya mjengo. So wacha leo nionyeshe kazi yangu leo. Niwatembeze huko ndani, muone venye kunakaa. So navaanga hii kitu inaitwa Anzug. Navaanga hii kitu juu ina protect maji. Juu place na supervise kuna maji. Alafu viatu inafaa kwa ile noma. So kuna hii pipe. Hii pipe ni ya pressure. Hii maji peke yake hii inaweza kuua hii. Hii ukapigwa nayo kwa mwili. Either uvunjike ama udedi. Hii ni ile kubwa, hii ni ile ndogo. So unakuja hivi, unafuata hii laini hivi. Chila niwatembeze. Hii si mabati, unaona? So here is where we generate electricity. Alafu sasa kuna maji. Venye kuna Masinga Dam, huku hakuna dam. Sasa dam unajitengenezea. So hii place inafaa ikuwe safi, clean. So you must supervise uone kama kuna any debris hapo kwa mchanga. Ukipata kwa mchanga hapo kwa floor, ukipata unaambia boss, maji karibu nimwagikie. So unakujanga hivi, unachapa kona. Huku ni machine tupu, unaona? Ona juu. So hii ni damu yetu. Inakuja hivi na maji na nguvu. So inazungusha hizo maturbine. Unajua maturbine? Ni kusafi, kusafi sana. So unakujanga hivi, unatembea tu. Sorry kwa hiyo kelele ya nini, ya hii nguo yangu. Hii suti yangu inafanya kwa kwa. So kama mtanisikia vizuri, so unakujanga hivi. Unakuja, unaona? Place tumetoka. Ona juu. Mambo mufti. Ni refu and then round, ni kama damu. So iko mpaka tuko upstairs. Sio kama unaweza cheki huko chini, huko ni chini kabisa. Ndio railway line pale, railway line, barabara ndio hii. So tuko juu kabisa. So nakujanga hivi. Just supervise. Unaangalia ni wapi pachafu. Ndio unaambia hao maboys waoshe huko. Juu ikiwa chafu ni mimi wana blame. Mbona hukusema ni chafu? Unacheki? Unakuja tu hivi. Huko mambo inakuwa mingi sana huko Germany, kazi ni mingi. So napenda hii job juu inakupatia peace of mind. Kama saa hizi niliingia 7 job, but nimekuwa tu kwa ofisi, tumekaa, tumechapa story, tumesengenyana, tumeacha kusengenyana, tumechongoana. Hapa kuna maji. So hii maji ndio inafanyanga tuvae nini? Hizi maviatu. Unacheki? Maji ni mingi. So unakuja hivi. Hapa ndo tumefika sasa. Hapa ni kuzuri. Hapa haina shida. Hii base ni kwa kufanyia video. Hii ushutia video hapa. Hebu ona hizi laini za jua na kivuli. Great idea. So mimi nitakaa hapa kiasi like 2 minutes, unakuja unakaa hapa hivi, unakaa hapa hivi. Ni sasa unapigia watu content. So nikupigia content kama nimekaa hapa, utadhani ni mabati. Hii si mabati, hii ni machine inazunguka. Huko ndani kuna turbine inazunguka. Ikizunguka hivi, sijui na create nini. Mimi si watu huko ndani, mimi ni wa nje. Just to make sure everything is in order. So unaweza kaa hapo uchape content, uongee na watu, eh? Pigia watu simu nyumbani, umerelax tu. Ni ndio life huko sasa. So mkuje Germany tukae chini, tuchape story. So after generating the electricity, inakuja inaseviwa hapa. Unaona hapa? Ndio hiyo stima. Mnaona? Hiyo yote ni stima. Sasa inatoka hapa inaenda hivyo mpaka nini? Boma za watu. So mambo ni hivi Germany. Hiyo yote ni stima. Hapo ukishika vibaya unaweza dedi. Nimwambie, the good thing I love about this job ni peace of mind. Like sasa ni saa 5 na niliingia job saa 1. Tumekaa tu kwa ofisi the whole time. So tunazunguka saa hizi like 2 hours and then I go for lunch break and then I come back for like 2 hours and then I go home. Hiyo ndio kitu mzuri. And then when holiday is on Thursday, on Friday hatuingii kazi, hatunalipwa. Unasikia?
Kama holiday imeanguka on Thursday, like seme Jamhuri Day imeanguka on Thursday. Hiyo Thursday hatutaingia na Friday hatutaingia. Alafu Saturday na Sunday ni free. So unakaa nyumbani 4 days na unalipwa. Germany ni kuzuri. Ama vipi? Then another thing, ni karibu na home. I live like one stop. Na train ni one stop. Na bus it's like three stops, four, kitu kama hiyo. But ni good. Juu hapo una save pesa ya fare, hautumii fare. You can risk. I always risk. Vitu zangu mingi sipitangi pale kwa dereva ati nimuonyesha kanini ticket yangu. Naingia na mlango ya nyuma, nakaa chini, then na relax. So unacheki. So ukiwa German lazima ujue kuwe risk taker, ujue kusave na kucut cost. And then hapo utakuwa fiti. Alafu hii place si the only place at na work every day. Leo tu, like hii wiki ndio tuko hii building. Next week tuko another different, how do you call it, different jobs. So hii wiki I can be supervising here, next week doing something else, hii wiki ingine doing something else. Juu hii place ni big, ni kubwa. Hii place kutoka main gate mpaka place niko, huwezi tembea mguu, huwezi. Lazima utumie baiskeli ama upande gari. Kuna gari za job nitawaonyesha, ziko tu zimeandikwa hapo, hazinanga number plate, hazina insurance, ni gari za huko ndani. So unapata gari moja ya kuzunganga nayo, unazunguka tu huko ndani, iko na mafuta, iko na kila kitu. So tu wewe uingie, ukae ndani, uzunguke place unaenda na urudi. Alafu hii gari huwezi toka nayo nje kwa barabara juu haina insurance, haina number plate na ni mzee. Yaani gari ikizeeka wanachukua na wanatengeneza, then inakuwa tu ya huko ndani within ya workers peke yao. So gari ni mingi. Unaweza ingia tu gari yoyote, juu funguo uwekanga hapa juu, unafungua tu mlango, tukufungua pale chini, una drive, unaenda place unaenda, unarudi. Nasikia mambo mazuri. Sasa hizi ndio gari nilikuwa nawaambia. Hizi gari ni zetu. So I can go there, I pick one, nitumie huko ndani, nizunguke. Nikimaliza naacha hapo, mwingine tena anakujia. Mwenye ako karibu na hizi gari. Hazinanga number plate. Zinakaanga tu hivyo, zimeandikwa hivyo. Hata huyu ni kama anaendea moja huyu. Huyu ni workmate wangu huyu. Anaitwa Artur. Artur sasa anaendea gari moja hapo, aende achukue something alafu arudi. Mambo Ulaya. Now shift yangu imeisha. Nawaambianga kuwork na wazungu ni wanga mzuri than kuwork place kuna Waafrika wengi. Si kwa ubaya, but I was up in a place kuna Waafrika wengi. I didn't love the experience because hey, tonga feel politics. Yani kuna mambo mengi. Hey, huyu anajipendekeza kwa mdosi, huyu anataka kupatiwa sijui aongezewe nini cheo, huyu mwingine tena anataka nini, huyu mwingine ana makaratasi za kukaa Germany, so ni hiyo kazi inampatia makaratasi, so lazima akae akiwa perfect. Huyu afanyangi hivi, huyu afanyangi hivi, but kwa wazungu just chill out. Kama saizi nimeingia job 7, tumekaa tumechapa story na walami, tumekunywa coffee nini na nini hadi saa 5. Nikakuja nikawazungusha huku, nikakaa tena chini tena, tukaenda tena kwa ofisi lunch, tumekaa mpaka saa 8. Saizi ni saa 9:30. Tushamaliza job, naenda kwa container place fulani hapo ya container ya mavijana wanakaanga na wanachill, wengine wanavuta sigara, wengine wanakunywa coffee, wengine watu wamerelax tu. So naenda hapo saizi nikae hapo ni chill, ningoje 5 ama 4:30 ndio tunaenda tunapanda gari, naenda changing room. Ndio huku ni kubwa, iko mbali na ingine, kutoka changing room mpaka huku ni far sana, so lazima tena tukae pamoja as a group, tuingie gari and then tuende hapo changing room, after changing room twende mtaani. So guys, thanks for watching. I'll see you on the next one. Bye bye.